Sehemu moja barani Afrika kuna hadithi nzuri ya mapenzi ambayo inamuhusu kijana mmoja kutokea Amerika alimuoa mwanamke bila hata kukutana naye uso kwa uso na kuongea naye. Mwanamke huyu alizaa watoto 10. Unaweza kujiuliza ni kitu gani zaidi kilichomfanya mwanaume huyu kuvuka maji na kwenda kumuoa huyu mwanamke, na je, ni nani aliwaunganisha? Huyu ni Janet, mama wa watoto 10, na huyu ni kijana Jackson, kwa sasa anaishi Marekani. Na hii ndiyo hadithi yao. Janet alipokuwa mdogo alifiwa na wazazi wake wote wawili, na hilo ni jambo lililomfanya akuwe katika maisha magumu sana. Baadaye aligundua kuwa itakuwa ngumu kwake kufikia ndoto zake, hivyo aliamua kuingia kwenye biashara ya ukahaba. Alianza biashara hii akiwa na umri mdogo sana. Kila ambaye anaishi katika eneo hili alimfahamu kwa hiyo biashara yake. Kadiri siku zilivyosonga, alizaa watoto na wanaume mbalimbali na wala hakujali hilo mpaka akafikisha watoto 10. Na alifikisha watoto wote hao bila hata kuwa na mwanaume maalum. Kati ya watoto wote hawa hakuna hata mmoja anayechangia baba, kila mmoja na baba yake. Siku moja mtumishi wa Mungu alimwendea pale alipokuwa ameketi na kumwambia kuwa Yesu anampenda na alitaka awe mtoto wake. Alisikia aibu baada ya kujua kuwa mchungaji pia anajua biashara yake. Baada ya siku kadhaa aliamua kwenda kanisani na kuamua kutubu dhambi zake na kuokoka. Akampokea Yesu Kristo kuwa mwokozi wake. Baada ya kuwa mtu mpya, alianza kutoa ushuhuda kila mahali, akisema jinsi alivyokuwa akiishi dhambini na namna Mungu alivyomwokoa kutoka katika vifungo vya yule mwovu shetani, na sasa ana furaha. Siku moja alipokuwa akishuhudia, kuna mtu fulani alikuwa akimshuti na video hiyo akaiweka YouTube na watu wengi waliitazama, akiwemo Jackson, kijana mdogo ambaye alikuwa akiishi Amerika. Ushuhuda huu ulimgusa sana, hivyo akaanza kuitafuta namba ya Janet na alifanikiwa kuipata. Baada ya hapo walianza kuzungumza na akaomba akutane naye. Baadaye wakawa marafiki na mwishowe kila mmoja akawa na hisia na mwenzake, hivyo wakawa wapenzi. Kadiri walivyokuwa wakiendelea kuwasiliana ndivyo walivyozidi kupendana, ingawa hakuna hata mmoja wao aliwahi kukutana na mwenzake, lakini walikuwa wanawasiliana kupitia mitandao ya kijamii. Ikafika hatua Janet akahisi kinachoendelea si kingine bali ni muujiza tu. Muda mfupi baadaye Jackson alimpigia simu Janet na kumtaka amuoe. Janet akakubaliana na Jackson. Wakati huo Janet alikuwa ameshakata tamaa kabisa juu ya kupata mume wa kweli ambaye ataishi naye siku zote za maisha yake, na hiyo ni kutokana na mambo yaliyomtokea kipindi cha nyuma.
Bakoze ibishoboka.
Muujiza huu ulimfurahisha sana, akamshukuru Mungu. Siku chache baadaye kijana huyo alimwambia Janet apange kila kitu juu ya harusi yao ili aje kuolewa na kurudi kufanya kazi Amerika. Janet alianza kufanya maandalizi juu ya harusi hiyo, na hiyo ni baada ya Jackson kumpatia pesa zilizokuwa zikihitajika. Ikabidi aende kwenye kanisa lililokuwa akisali na kutoa taarifa hiyo, lakini kiongozi wa kanisa hilo walimwambia kuwa hawawezi kufungisha ndoa hiyo. Aliwauliza kwa nini, walimwambia kwamba hawawezi kuoana. Janet ilimuuma sana, akaamua kutafuta sehemu nyingine na kwa bahati nzuri alipata. Bwana harusi naye alikuwa njiani kuja Afrika, na yeye alifika usiku na harusi ilitakiwa ifanyike asubuhi. Kila kitu kilikuwa sawa, hivyo ndoa ilifungwa asubuhi. Kwa hiyo siku hiyo ya ndoa ndiyo Janet na Jackson wakaonana uso kwa uso kwa mara ya kwanza, na ilikuwa ni furaha tu kwa pande zote mbili. Harusi yao ilikuwa nzuri, watu walifurahia sherehe hiyo kwa kuwa ilikuwa ni nzuri. Muda mfupi baadaye, waandishi wa habari waliwatembelea wanandoa hao na kuwakuta wakiwa na afya njema na furaha katika nyumba mpya. Jackson ilimbidi arudi Amerika kufanya kazi kwa sababu likizo yake ilikuwa imekwisha, kwa hiyo aliondoka. Na leo Janet yuko peke yake Afrika, mume wake amerudi Amerika kwa ajili ya kazi. Kwa upande wake kila kitu kinakwenda sawa, na Jackson ameanza kumsaidia kutafuta hati ya kusafiria itakayomruhusu kwenda Amerika kuishi huko huko. Sasa Janet anasubiri hati ya kusafiria na anatumaini ataipata hivi karibuni. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe.
Ibi bintu ni byiza.